Pole sana kaangu Bernardo, ila leo nataka utambue ukweli kuhusu huyu baba yetu.
Mzee Kivuli, mwanao Jacqueline ameshatambua kila kitu.
Nani wewe?
Nakusaidia, ila niahidi utakuwa upande wangu.
Mpaka sasa uko hatarini.
Hakuna. Hakika nitapambana. Labda sio mzee Kivuli. Nina nguvu, ninaamini nina nguvu za kutosha. Haitawezekana, nitapambana hata kama wakaungane wote wawili, majini na hawa waungane, napambana nao.
Ndio, nisaidie tafadhali.
Usiniogope, mimi ni mdogo wako Jacqueline niliyokufa miaka 2 iliyopita. Japo sikufa, lakini chanzo cha kifo changu ni
Baba, nini kinaendelea? Nimemwona mdogo wangu Jacqueline hapo.
Bernardo, sio Jacqueline huyu. Kumbuka, Jacqueline tulishakamzika miaka 2 iliyopita. Sio yeye. Hao ndo majini waliokusababishia upofu mwanangu. Na hadi sasa hivi bado wanakusaka wakuongezee ukilema mwingine.
Baba,
Unasikia? Usiamini hivyo. Huyo sio Jacqueline. Hayo ndo majini hayo. Usiwe na fikra za kufikiria mambo yaliyopita.
Lakini baba,
hakuna cha lakini. Twende nyumbani. Una Jacqueline gani? Twende.
Unanifurahisha sana. Lakini baby, najua tuko hapa tuna furaha, tuna enjoy na nini. Lakini mimi mwenzako nina matatizo makubwa sana. Unajua mama yangu ni mgonjwa hospitali. Na nimeenda pale wameniomba kiasi cha shilingi 200,000. Na mimi hapa sina shilingi 100. Yaani sijui nitafanya vipi.
Pole mpenzi, naweza kukusaidia hata sasa hivi hiyo pesa.
Yaani nataka kusema kiasi cha 200,000 unacho hapa hapa?
Subiria uone maajabu ya mkufu wangu.
Eliza, yani umefanya fanyaje hapo? Hivi ni hela kweli hizi?
Hey. Zenyewe. Ah, I say asante. Yaani zenyewe. Yaani hapo utakuwa umenisaidia sana. Nadhani mamangu anaenda kuwa sawa sasa. Lakini hivi Eliza, hebu omba 100,000 kama hujabahatisha hapo. Hebu jaribu kuomba 100,000 kama ni kweli. Inawezekana ukawa umebahatisha wewe. Inawezekana ukawa umebahatisha.
Baba, ni lazima nikuue. Nasema hivi, lazima nikuue. Hapana baba, hapana, lazima haitawezekana. Lazima nasema hivi, lazima nasema hivi, lazima. Hapana baba, hapana, haitawezekana. Hapana baba, hapana, haitawezekana. Nasema hivi, lazima.
Jacqueline, sikiliza nikwambie mwanangu, naomba usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi ndiye baba yako, tena ni baba yako mzazi. Usiniue, hebu nisamehe tu mwanangu. Na wazazi huwa hawafanyiki makosa kwa watoto. Nisamehe tu mtoto wangu, hata kama utaniua utapata wapi mwingine baba yako mzazi? Usiniue mwanangu.
Wow. 5,000 5. Ewa. Una kitu.
Unaona maajabu haya.
Una kitu.
Oh, ala, kumbe huyu demu anamiliki mkufu wa ajabu kiasi hiki. Hapa lazima nihakikishe na kula naye sahani moja, siwezi ruhusu utajiri unipite nyuma ya mgongo. No, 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 no.
Eliza, ina maana hizi pesa zote zinatoka kwenye yako tu kamkufu au?
Kwani umeona vipi?
I see. Eliza. Yaani, say baby. Sasa huu mkufu uliutoa wapi? Nafanya mambo makubwa sana. Na nikikuoa baby, kuna maisha fulani hivi nayaona tutaishi vizuri sana. Lakini pia kuna kitu nimefikiria baby.
Hapo sasa ukiomba kama milioni 1 hivi, kuna vitu vingi nitakuelekeza vya kufanya. Hebu fanya hivi, omba milioni 1. Omba milioni 1, kuna kitu nitakwambia cha kufanya.
We, koma tena, nimefanya hivyo ili kukusaidia. Umeanza kunionyeshea tamaa mapema, la sivyo sitakusaidia siku nyingine.
Usiniue. Naomba nisamehe. Nisamehe tu mwanangu. Ukimua baba yako utapata baba yako mwingine mzazi. Na mzazi hakoseagi hata siku moja. Hakosei kwa mtoto. Sasa kwa nini uniue mtoto wangu? Basi nimefanya makosa, nisamehe. Usiponisamehe utafanya makosa hata katika mizimu. Mizimu yetu inasema atakayekuomba msamaha basi msamehe. Usipomsamehe mizimu itakupanda wewe mwenyewe mwanangu. Nisamehe mwanangu. Nisamehe sana.
Hapana baba. Hapana, haitawezekana. Ni lazima nikuue.
Kweli? Haya.
Mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu, oh, mkufu.
Twende. Action.
Eh. Kwa mtu unakuwa unamsumbua bosi. Tulia.
Nimeanza tena. Nimeanza tena.
Kati. Hebu acheni basi.
Hebu tokeni, hebu nyie, tokeni wote huko. Nende.
Ulipoondoka haukurudi tena. Mpaka sasa fimbo niliyokupatia haujui iliko.
Sio.
Irudie. Nataka uiunganishe somo kama unaisoma.
Ulivyoondoka hukurudi tena.
Mpaka ulivyoondoka.
Anza ulivyoondoka hukurudi tena.
Twende.
Action. Niahidi kama utakuwa upande wangu, sawa? Anza hapo, nitakusaidia niahidi. Nitakusaidia, niahidi utakuwa upande wangu, yani weka kituo, sawa? Action.
Nakusaidia.
Action.
Nakusaidia. Ila niahidi utakuwa upande wangu.
Utakuwa upande wangu?
Utakuwa upande.
Kamera on. Now, action. Fanya umaji wa. Usirushe juu, kuna kamera hapo. Wewe ruka tu wa. Sawa, ila kuone. Now mzee.
Unipe action.
Haya, action. Baba, ni lazima nikuue hapo hapo, muangalie kwa hasira. Mzee Kivuli, unamshangaa hapo. Yaani unashangaa, una taharuki kubwa. Twende, action. Fuate.